Karibu Tuzo Online.
Unajua kwenye kufungwa kila mtu ana miemko yake. Hata mimi nina miemko yangu pia. Sawa sawa. Sasa kuna miemko mingine inajenga, mingine inabomoa. Mfano, unajua nina namba yangu ile ya kuuza jezi ile. Unaona wengine, oh, watu wasiingilie getini, mwingine oh, sijui nini, wengine sijui oh, viongozi. Lakini ukikaa kama mtu wa mpira, kwanza unatakiwa kuheshimu matokeo matatu. Uyaheshimu yale matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Lakini sisi tunasema kwa Mkapa matokeo liwe moja tu, ushindi. Maana halisi ya kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa hivi kwa Mkapa limekuwa togwa la ngomani. Hii mechi karibuni ya 4 ya 3.
Shughuli inakuwa pevu
Kwa Mkapa inakuwa togwa la ngomani. Sasa kwa nini inakuwa togwa la ngomani? Inatakiwa kila mtu acheze pati yake. Viongozi kwenye kutafuta ushindi wacheze pati yao, lakini na sisi mashabiki tucheze pati yetu na wachezaji wacheze pati yao. Unapata maana halisi ya nguvu moja. Nguvu moja sasa hivi imepotea. Na imepotea. Chanzo cha kupotea nguvu moja ni sisi wenyewe mashabiki tumeipoteza, tukiachia wachezaji. Unaweza mchezaji akawa na papala pasipo kutuona sisi. Mchezaji anakuwa na confidence, lakini anakuwa yuko vizuri, anajisikia hamasa pindi. Hebu niambie Mava, jana we ulichoona sisi mashabiki tumecheza pati yetu
baada ya mpira au katikati ya mpira
uwanjani?
watu walikuwa wachache.
Kwa nini tuna mechi muhimu kama ile ile? Ndio maana ya halisi ya kwa Mkapa hatoki mtu, ndo vile tunachotakiwa ule uwanja, hatutakiwi tuwe robo.
Kwa hiyo nadhani inawezekana ndio ikawa sababu pia kuna nini.
Sisi jana nusu uwanja tumefika. Nguvu moja ipo sehemu nyingi. Ndio maana nasema matokeo jana hatukupata. Je, tumecheza pati zetu wote kuanzia viongozi, kocha, wachezaji na sisi? Tukiwa tunajua kwamba hatukucheza pati zetu, tujirekebishe hivyo ili tuparudishe ile kwa Mkapa atoki mtu. La sivyo tutakosa. Na maana halisi inabidi uniulize vizuri kwa nini nasema hivyo. Mashabiki jana katika uwanja mashabiki 60,000, mimi sidhani kama mashabiki 40,000 jana tulikuwepo. Kwa nini na mechi nzuri kama ile hatukuwepo? Tumekosea. Tuje kwenye viongozi, je, waliuona umuhimu wa hii mechi au ndio sisi tumewaangusha na wao wamejiangusha? Je, walijiandaa hata kwa nani bwana bonus iko hii mechi tuna umuhimu nayo, kwa sababu sisi wote tunajitaka kwamba nani Simba tuende kuingia kwenye hatua ya robo finali nafasi ya kwanza, ujue hakuna. Lakini tunakuja kwa wachezaji, tuachilie kwanza kocha, matatizo ya kocha sio kwamba ana matatizo, amepagawa jana, amepagawa, amekosea, ametukosea wana Simba.
Jana alipagawa.
Na hii viongozi wakamwambie ye ni fundi.
Alikosea sehemu gani MZARAMO?
Ngoja kwanza tunakuja nani ya hii Moses Abrahamu, ye na goli, sio yeye na kipa, yeye na goli amekosa. Elia Mpanzu Kibisawala, yeye na goli, kipa kashadondoka kamwacha huku, basi ungedribu moja, ingia pale kwenye sita, funga. Kataka kupiga pale pale, amekosa. Kacheza pati yake, hakucheza. Achilia zile za kunani, ushatani kulia huko ndani ya 18 au nje ya 18 kidogo tumepiga minazi. Tumepata zile nafasi tumekosa. Wale walikuwa wanakufa 4 au 5 hapa kwa Mkapa.
Kwa namna ambavyo uliona.
Kwa namna ya mpira ulivyochezwa na upo na wale, ukiangalia wale sio kwamba hatuwawezi wa kawaida, lakini kocha alichokosea zaidi kaenda kupaua pale katikati. Mwangalie fullback yetu ya kushoto Mlingo alivyokuwepo, ulikuwa unamuona anavyokwenda, alikuwa mzito miguuni. Yulikuwa yule Nabi Kamara, mrudishe kule kwenye shavu la kushoto akapumzike, twende na mashambulizi. Mguu wake una kitu kupiga krosi, nipe nikupe, anapiga. Mlingo alikuwa anapata tabu, mwisho anageuka, tunarudi huku nyuma ambayo hatutaki ile.
Anajua kupiga pasi nzuri, lakini angekuwepo yeye angeweza kupiga pasi nzuri, na sidhani kama alifikia kiwango cha kuchoka vile mpaka kutolewa, kwa sababu tulikuwa tunaona mali anazitulia, anafanya vitu vikubwa, umeona eh? Lakini kwa nini kocha hatukuanza na striker? Eh?
Hilo ni
Sasa hii ndio wa viongozi wanatakiwa wamwambie hawa striker wamesajiliwa kufungwa. Kuna Selemani Mwalimu. Naweza kusema Mukwala wakati mwingine hivi, wakati mwingine hivi. Anaweza kukupa kizuri, akakupa yuko 50-50, lakini Selemani Mwalimu yuko soa mzuri miguuni. Wale mabeki wao walikuwa wanacheza hivi, hawachezi hivi. Ulikuwa unaona Mutale anavokaa nao, alafu mpira ukipigwa mrefu wa kudondoka, Mutale anaanza yeye. Alikuwa anaanza yeye. Kwa hiyo walitakiwa yule namba 4 na namba 5 angekuwepo mtu kama Soa au Selemani Mwalimu mwanzoni, wale wangekuwa wanacheza na huyu Elia Mpanzu pale ndani alikuwa mpaka, kwa sababu Elia Mpanzu akitokea pembeni anakuwa mzuri, kwa sababu kama mabeki wako mbali naye, ukikaa naye mita 2 au mita 3, kinachofuata we aidha upate kadi au kama kashaingia tuta. Yaani anakuwa mzuri akikuanzia, anakuangalia, anakutokaje, uchukui mpira kwake. Lakini ukimweka na mtu hivi wana, kwa sababu nilikuwa namuona wakati mwingine yeye ndo anakuwa yuko na beki, wakati mwingine Mutale yuko na beki, wako pale pale. Kwa hiyo zile viberenge vyetu hivi hakuna walivyofanya. Jana wana Simba wote waliona kwamba Kibu Dennis ndo mwamba wa kimataifa, na kipindi chote hiki alikuwa magoli anafunga yeye, aingie cha pili anakuweka, kwa sababu ni anapambana kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu anataka timu nje ya nchi. Na tumeona kila inapofika usajili anakwenda kwenye majaribio. Umeona? Kwa hiyo ina maana tulichokuwa tunakisema, kocha ametuangusha. Kumtoa Alassane Kante ilikuwa ahua, angeingia leo Maema alikuwa anaweza kuduru, lakini kumharakisha Moses Abraham nayo ni shida kwa kuingia Chasambi ambayo ana fitness, kwa sababu hatukumuona mechi nyingi na ile mechi kubwa. Lakini wale mimi nakuwa pia Mavara, kama tutacheza vizuri, viongozi wacheze pati yao na wale wachezaji wakajue tulichokifanya hapa ni makosa. Wanapokwenda kule tunaweza kumfunga yule pia kwake, na sio kwa sisi. Tumecheza na nani? Gaborone
Gaborone.
tulomfunga 3 nani?
Ni Gaborone?
3 kwao. Hapa mshike mshike ndege tunduni, nanga ilikuwa inapaa. Yule mwingine nayo tulimfunga kule, kuja hapa nanga inapaa. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi mashabiki wote tujue tuirudishe hadhi yetu ya kwa Mkapa, lakini viongozi pia warudishe hadhi yao ya kwa Mkapa. Kocha anatakiwa kujua hii timu kubwa, asiende kufanya blanda kama ya jana. Yeye ndo fundi. Yaani yale nafasi tulizokosa, kama mfano zingekuwa magoli tungesema amepatia, lakini baada ya hapo tungesema kocha kwa nini hakumweka striker? Hakuna timu inayocheza bila striker. Kwa hiyo ina maana kocha amekosea kwenye sabu zake za mwisho, lakini amekosea kutuchezesha. Maana wakati tunaangalia kikosi hamna striker, tulishangaa tunajilinda nini? Nani atakaa na mabeki pale wasiondoke? Kwa sababu lazima upate jitu likae na watu pale, mabeki wasiondoke. Alivyoingia Soa alikuwa anawasumbua, tumeona juu anaenda nao anarudi nao. Sasa pale ilikuwa Moses Abraham na mwenziwe Elia Mpanzu wako pembeni, ndio walikuwa wanaweza sasa kuweza kuingia kwenye utukufu. Yaani kutokea pembeni tuitafute 18 ndio utukufu wenyewe.
Mambo yenyewe. Sasa
Sasa unapoingia kwenye 18 yule Soa yeye kazi yake pale anajiposition, ukimpa kaua. Kwa hiyo vitu hivyo tumevikosa. Ile mechi mimi nakaa kila wakati naiota. Wakati mwingine naiota ile mechi ya jana.
ile meseji
Haki ya Mungu nakwambia, naiota ile mechi tumepoteza kizembe, kizembe.
inakuja usingizini kabisa.
Yani nakaa tunatembea naifikiria tumepotezaje? Tumepotezaje?
Kuwaje?
Ni msiba mkubwa kupoteza ile mechi. Wale jamaa hawatuwezi kabisa. Kama kunguru kumnyia binadamu, hawezi kumlenga. Lakini sasa tukae sasa tutafakari. Sisi unajua tulitaka kwenda kama washindi namba 1. Hapa inatupa Picha gani? Sio mara moja Simba kupoteza mechi za mwanzo kwenda, lakini kwa mechi ya jana iliyokuwa inaonekana kushinda ni 90% tunapoteza. Na ukiangalia tu hata wale jamaa walikuwa kama washakata upepo, lakini tumekuja tumefungwa. Kwa hiyo ni msiba kwetu, hamna mwana Simba atakayekuwa sawa. Kila mwana Simba anachokwambia we msikilize, kwa sababu ukimjibu unamchanganya, mwisho wa siku atakuita chawa. Umeona? Si wanalalia, unajua tukishinda safi uongozi, tukinaniu tukifungwa kiongozi, kocha, hamna kitu. Kwa hiyo kwenye mpira ndio hiyo, tuelimishane tu. Viongozi wameandaa timu sawa sawa, lakini je, waliwashawishi chochote wachezaji? Sasa hiyo nayo sisi nayo tunaingia kwenye kushawishi, wao sio viongozi. Je, sisi kweli tumeweza kupata kiingilio na kuweza kuhakikisha wao viongozi wanakuwa na mfuko? Kwa sababu bonanzi inatakiwa mfuko, lazima aseme Mo natoa mimi. Na Mo akisema anatangaza. Hawezi kusema bwana nimewawekea bonanzi hivi kimya kimya, sio? Na hiyo tunafurahi sisi. Umeona? Kwa hiyo ina maana tunapoelekea ili tufanye vizuri kimataifa bado hatujakata tamaa. Kinachotakiwa kila mtu acheze pati yake. Wanasimba tumerudi nyuma. Ile sio ya wanasimba. Uwanja wa 60,000 tukose kuingiza mashabiki 40,000.
Manake mvuto unapungua.
Ina maana tulikuwa tumeweza kuingiza mashabiki 25,000 au 20,000, alafu tunasema kabisa kwamba tunahitaji ushindi kwa Mkapa atoki mtu. Kweli kwa Mkapa atoki mtu, tukaangalie kweli atoki mtu. Tukiwa wadogo atatoka, kwa sababu si tuko wadogo. Nguvu moja tukaifanye kwa Mkapa pale.
Unadhani ni mabadiliko ya kocha Pantev ni meneja sahihi kwenu, au maki watu wengine wanasema meneja ndo ana shughuli na mpapevu sana, hawampi nafasi Matola?
Kabla ya yeye alikuwepo kocha mwingine, sio Fadlu. Kwa Mkapa bado palikuwa pagumu. Kwa Mkapa ile anakuja mtu anakoga 7, anakuja mtu anakoga 4, lakini ukiangalia jukwaani unaona nyuki walivyojaa.
Zile nzenu zile safi kabisa,
Umeelewa? Ndio maana nasema tunaanza sasa kupoteza mapenzi ya klabu yetu. Yaani lazima tuhakikishe kwamba tunataka matokeo, tujitoe kwa hali na mali. Fanya we unachoweza, njoo uwanjani umeichangia klabu yako, ili mechi inayokuja inawezekana kwamba viongozi wakatoa bonus kupitia kiingilio chako. Umeona? Kwa sababu haiwezekani tumechangia labda milioni 400, 500, alafu waseme tu tunahitaji, kwa sababu wao wanaelewa kwamba hawa mashabiki wanachotaka ni matokeo, na wao wenyewe wanajisikia fahari klabu ikishinda. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana ikiwa haijashinda, alafu kwa sababu kama haijashinda watashambuliwa, kama haijashinda. Kwa hiyo tuseme tu kila mtu akacheze. Kama viongozi kuna vitu walikuwa wanafanya tunapata matokeo, basi waendelee kufanya. Kama mashabiki kuna vitu tulikuwa tunafanya, kama hiyo kujaza uwanja, kama kuna vitu nje ya uwanja tuendelee kufanya. Kama tunataka tuseme kwa Mkapa atoki mtu. Kwa Mkapa hii sasa shamba la bibi. Togwa la Ngomani, kila mtu aje ajinywee bila sababu, haiwezekani. Ile timu ndogo ndogo sana. Ndio maana nakwambia, yani kila ninapotembea ninavyowaza saa nyingine naona kama nadondoka. Ile mechi ya jana naifikiria kila iwapo sasa hivi. Yaani kila ninavyokaa nafikiria kwa nini tumepoteza. Yaani wale kama tutasema tukarudiane nao sasa hivi, tunaweza kuwapiga hata 5 hapa kwa Mkapa.
hata kwao hapo kwa Mkapa
Kwao kuwafunga tunawafunga. Lakini ndio vile wachezaji wajue kwenye mechi za kimataifa huwezi kutegemea upate nafasi 4 usishinde hata moja, unatuhujumu.
watu wameenda mbali sana, wanamtaja sana Mpanzu kwamba hafanyi.
Kukosea kawaida, Ahoua katajwa sana, lakini Ahoua nayo kafurahisha sana watu. Kafurahishwa sana, lakini katajwa sana. Kwa hiyo ina maana wakati mwingine kama tunaweza kujaa, yule atajisikia fedhea na atazidisha juhudi kama alifanya dharau au nini. Lakini unakumbuka Ahoua mechi na Stellenbosch Zanzibar, Alibakia yeye na goli, kashampiga chenga kipa, anatakiwa kuvua. Watu wote wakamuona huyu mtu gani, hafai, hastahili kuchezea Simba. Kwa hiyo kwenye mpira, ukiwa unacheza mpira yale uyajue. Unaweza ukawa na timu kubwa umecheza vizuri sana na ikawa wewe ustahili kufungwa, ni dhambi wewe kupoteza kwenye hiyo mechi na ukapoteza. Inawezekana pia. Kwa hiyo ina maana tunachosema ni kuhubiri kule kule tu. Kila mtu acheze pati yake, wachezaji wacheze pati yao, viongozi wacheze pati yao, na sisi mashabiki tucheze pati yetu, tuirudishe kwa Mkapa atoki mtu. La sivyo tutakuwa tunalalamika na tutajaa hofu, nyoyo zetu zitakunja, hatutafurahi matokeo tutakayokuwa kunayapata, na mwenendo wa timu hautakuwa mzuri.